Kangeta Kilimo. Leo tunakuja kuonesha demo fupi namna gani unaweza ukatumia mitego yetu ya Kantangaze, ambao mitego hii ni rahisi kutumia na ni mizuri kwa ajili ya kupunguza ongezeko la uzalianaji, hasa vipepeo umekuwa ni wengi na imekuwa ni ngumu kuwa control. Njia nyepesi ya kuwa control ni kupunguza population ya wale vipepeo. Leo nakuja kuonesha namna gani unaweza kutumia mtego wetu wa Kantangaze aina Kangeta Kilimo Tuta Trap Inlue Tuta ambao una uwezo wa kutumia maji. Kwa hiyo tutachukua kopo yetu, huu ndio mtego, huu ndio chupa yetu, hii ndio mtego wetu unavyoona. Huu unaitwa ndio mtego wetu, kivutia chetu. Hili ndio kopo letu ambalo tunatakiwa kulitumia. Kwa hiyo utatakiwa unabidi uweke maji mizi 350 ambayo ni sasa na chupa moja ya soda. Utaweka maji yafike kwenye huu mstari mweusi. Ukishaweka maji, kwa hiyo hapa nitaweka maji yangu kama mnaona maji. Nikishaweka maji ikimaliza, unabidi katika huu mtego ili uweze kukamata vizuri, unabidi uweke maji na mafuta ya alizeti, inafanya vizuri zaidi. Kama mafuta ya alizeti ukikosa, basi weka maji na mafuta ya kula aina yoyote, inafanya vizuri sana. Ukikosa mafuta ya kula, basi weka maji na sabuni yoyote, povu lile la sabuni lile, iwe sabuni ya unga au sabuni nini, povu lake ukiweka hapo linafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutaonesha sana namna ya kuweza kutega huu mtego. Hatua ya kwanza, tutafungua mtego wetu aina ya Kangeta Kilimo. Mtego huu unakuwa na maelezo na namna matumizi yako kwa lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo nitafungua mtego wangu huu, hakikisha huo umevaa gloves. Mtego wangu huu nitaukuta umefungwa huku kwenye karatasi nyingine. Katika hii karatasi nitakachokifanya, utachukua chochote, hakikisha umevaa gloves. Kwa hiyo utafanya, mimi nitakata hapa ili nipate huu mtego wangu huko kwenye karatasi ndani. Kwa hiyo nitakachofanya, nitafungua mtego wangu. Nikishafungua mtego wangu utakuwa ni huu hapa. Mtego huu ni raba tu ndogo. Baada ya kufungua mtego wangu, nitabidi sasa nitoboe mfuniko wangu ili mtego wangu uwe kwa ndani uweze kuonekana. Kwa hiyo nitautoboa huu mfuniko, utakuwa hivi. Mfuniko wangu ukishakuwa hivi, nitaweka sasa mtego wangu huu. Ninaushika hivi kwa sababu huko kuna karatasi chini kama mnavyoona. Kwa hiyo huu mtego ukiangalia ndani una katundu. Unaona katundu hapo? Aka katundu sasa ndio tunachukua tunachomeka sasa huu nini? Huu waya wetu tunauchomeka waya. Ukishachomeka waya, mtego utakuwa umetoka, utakuwa kama hivi. Kama mnavyoona. Baada ya kuwa kama hivyo, basi mtego huu nitauweka kwenye chupa yangu. Nitafunga vizuri. Hakikisha unakasogeza kana kwa mtego wako unakuwa unaangalia katika haya matundu ambayo ataweza kupitia, kwa sababu wale tuta kantangaze wale vipepeo wanapita hapa, atasikia harufu, ataingilia hapa, ataingilia hapa, ataingilia hapa, ataingilia hapa na ataingilia na hapa juu. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka hivi, basi unauning'iniza tu shambani kwako kama hivi. Unaning'iniza hivi shambani kwako. Basi hakikisha ukiwa unatega uwe urefu kuanzia mita 1. Kwa hiyo utatega hivi, hakikisha kwa katika ekari moja hii inaingia ni mitego mitano, lakini unaweza ukaweka na zaidi kulingana na uwezo wako wa kifedha. Kwa hiyo wasiliana nasi kwa mahitaji ya mitego ya Kantangaze aina Kangeta Kilimo yenye protini kwa namba 0717 27 43 87, 0717 27 43 87, au tembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz, au unaweza ukatutumia email kwa mahitaji. Utaanza na sales@kangetakilimo.co.tz, au ukatutumia tu email ya kawaida info@kangetakilimo.co.tz. Email herufi zote zinakuwa ni herufi ndogo. Au unaweza ukafika ofisini kwetu Mbezi Beach, Goigi Street, plot namba 497, block A. Karibuni sana Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo.